Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Msanii wa muziki anaimba nyimbo za Injili, yani gospel music, anayejulikana kwa jina la Goodluck Gozbert. Yametimia sasa hivi kama ilivyokuwa kwa mwimbaji na mwanamuziki naye alijulikana kwa jina la Rose Muhando mpaka sasa hivi, lakini amerudi kwa kishindo. Aikumbuke tu hapo nyuma kwamba kulitokea na mikanganyiko kuhusiana na Rose Muhando kupewa tuzo na Kilimanjaro Music Awards, yani KTMA, ambayo ni muda kidogo, lakini sasa imekuja kwake mwanamuziki mwingine ambaye ni Goodluck Gozbert ambaye naye ni mwanamuziki. Sasa hebu nisikilize kwa makini, labda nikupe jinsi ilivyo. Kuna mwaka Rose Muhando alipewa tuzo ya KTMA, yani Kilimanjaro Music Award. Anayefahamu anikumbushe ni mwaka gani. Baada ya ile tuzo yakaibuka maneno mengi sana kiasi cha Rose Muhando kurudisha ile tuzo, walioibua mjadala ya kwamba mwanamuziki wa Injili kupewa tuzo iliyoandaliwa na wa dunia walikuwa na hoja zao na misimamo ambayo haipaswi kuingiliwa. Lakini Rose Muhando kupigiwa kura na wakati ule ilionyesha kwamba wanaopenda mziki wa Injili ndio hao hao wanajamii wanaopenda huu muziki mwingine. Ilikuwa ni suala la muda na kabla ya kuona kwamba muziki wa Injili pamoja na kuhubiri ujumbe wa kimungu, ila pia unaburudisha mwili na kugusa sehemu kubwa ya jamii. Ndio maana kwenye kumbi za starehe tunacheza hakuna Mungu kama wewe, tumeuona mkono wako Bwana. Ni nyimbo na nyimbo nyingine nyingi tu zinapigwa kwenye tamasha nyingi tu na kumbi za starehe. Sasa Clouds Media Group tuna rekodi ya kuwa na wa kwanza kufanya mambo ambayo jamii ilikuwa inayataka ila inasita kufanya. Kuna mifano 7,000, moja ikiwa ni jinsi hakuna Mungu kama wewe ilivyogeuka sehemu ya shangwe za Tigo Fiesta. Baada ya hapo imekuwa kawaida watu kupiga nyimbo za dini kwenye matamasha au kumbi za starehe kwa Tanzania. Na ikumbuke tu pia hata mziki mnene wa EFM na wenyewe pia wanapigaga nyimbo kama hizo, hakuna Mungu kama wewe. Mwaka huu tunaenda kufanya ingine kwa vitendo. Yale tuliyokuwa tukitamani siku zile za kina Rose Muhando yametimia leo nyakati za kina Goodluck. Katika kama tunaimbaga nyimbo za waimbaji wa Injili na kuzifurahia majukwani, kwa nini tusinogeshe hiyo experience, tusinogeshe hiyo experience kwa kuwaletea waimbe wenyewe? Goodluck Gozbert anaingia kwenye historia ya burudani, mwimbaji wa kwanza wa muziki wa Injili kupanda kwenye jukwaa kubwa zaidi la muziki Tanzania na Afrika Mashariki. Sio kama surprise au mwalikwa tu, yumo kwenye orodha rasmi. Haitakuwa ajabu kuona wasiokubaliana na jambo hili, lakini tunaheshimu misimamo ya wengine na wala hatutabishana. Ila jambo moja tunafahamu kwa hakika ni kwamba watu wa Mwanza wataimba na kuruka na shukrani. Ipo siku, acha waambiane, hauwezi kushindana na nyinginezo na nyingine nyingi ambazo zitawapa experience size yao na kukumbuka ambazo hazitafutika kamwe. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa kwa mwanamuziki Goodluck Gozbert ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa labda nikuulize wewe swali kuhusiana na hili swala kwamba je, ni sahihi mwanamuziki wa nyimbo za Injili kwenda kutumbuiza katika pamoja na waimbaji wa nyimbo za kidunia ambao sio nyimbo za Injili?
Vipi huo mtazamo kwako wewe mtazamaji? Mimi kwangu binafsi mimi iko sawa tu, kwa sababu injili haichaguliwi kwamba ihubiriwe sehemu gani. Injili inahubiriwa mahala popote pale na ni sehemu yoyote ile, haichagui, haibagui, haihitaji ni eneo gani. Kwangu mimi kufanya hiyo performance katika tamasha kubwa la Tigo Fiesta na kuwaburudisha watu wengine ambao wako pamoja na wasanii wengine ambao ni waimbaji wa nyimbo za kidunia, mimi kwangu sioni kama ni tatizo. Sijajua kwako wewe kama ni tatizo. Basi kama ni tatizo, tuambie kwa nini ni tatizo, na usije tu na porojo ukaongea tu kwamba labda si sahihi alafu usitoe sababu kwa nini si sahihi. Kwangu mimi ni sawa kwa sababu injili inatakiwa ihubiriwe mahali popote, haijaandikwa mahala sehemu kwamba ni sehemu gani ambapo injili inatakiwa ihubiriwe. Asante. Basi nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisite kucomment chochote ambacho unahisi wewe kinafaa kupitia hapa Siri za Bongo. Asante, nikuage, bye bye.